Yangu Zungu, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani, ndugu zangu wananchi wenzangu wa Ilala, habarini za mchana. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Siku ya leo ilikuwa ni siku adhimu, lakini tumekutana kwenye mkutano wa wananchi kujadili mipango ya maendeleo katika jimbo letu la Ilala na kata yetu ya Kariakoo. Lakini pili, nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika ambaye ndio mbunge wa jimbo la Ilala. Takribani wiki mbili zilizopita alikuwa yuko safarini kikazi, lakini amerudi akawa yuko chini ya matibabu, na jana amemaliza matibabu, lakini leo yuko jimboni kufanya kazi za wananchi. Hongera sana. Naomba tumpigie makofi mengi zaidi. Mheshimiwa Zungu ni kielelezo. Mheshimiwa Zungu ni kielelezo cha saini ya Ilala. Ndugu zangu, tumekuja hapa kusema na wananchi, na Mheshimiwa Naibu Spika ananichomekea nijibu maswali, lakini kamwambia ya kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lazima tuanze kusifu na kueleza kazi nzuri anazozifanya, kwani na hapa ziko zitakazotatuliwa kwenye mkutano huu, lakini zipo tutakazoziahidi. Lakini imani huzaa imani. Ili ahadi yako iendelee kuonekana ya kwamba ahadi hii inakwenda kutekelezeka, lazima useme yale uliyoyafanya, unayoyafanya na utakayoyafanya, ili kuwapa watu imani zaidi ya kwamba kazi zinazofanyika kwenye jimbo la Ilala ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini zikiwemo na bidii binafsi za Mheshimiwa Zungu pamoja na Mheshimiwa diwani wa kata hii. Mheshimiwa Zungu, mimi nakupongeza sana kwa kazi zako unazozifanya, lakini sisi watu wa Ilala tunafarijika na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa ambayo ameendelea kukupa, kwa sababu sisi kama halmashauri ambayo inasimamiwa na kamati ya fedha ya jiji la Dar es Salaam, ambalo na wewe ndio mjumbe wa kamati hile, yako mambo tunayoyafanya kwenye ngazi yetu, lakini yako mengi zaidi ambayo yana changamoto tumekuwa tukikutwisha wewe na unatupelekea kwa Mheshimiwa Rais, na badala yake tunapata fedha nyingi za miradi na tumekuwa tukitatua matatizo ya wananchi wetu. Haya nimeona niyaseme ili wananchi hawa waweze kuyasikia na kuweza kuyatafakari na kuendelea kupa imani zaidi kwenye chaguzi zinazokuja za serikali. Mheshimiwa, mimi nimesimama hapa, naitwa Ojambi Didas Masaburi, ni naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini ni diwani wa kata ya Chanika. Mimi nasema kazi kubwa mmezifanya wewe na diwani wako, maana sisi tunatoka pembezoni mwa mji hapa, ukisimama kero zetu ni changamoto kweli kweli. Hapa mheshimiwa, watu wamesimama wanalalamika kuhusu mbeleni, wamesimama wafanyabiashara kwa maana ya machinga. Sisi hata kufikika kwenye maeneo hayo hatufiki. Ukienda kule Kivule, ukienda kule Majoe, ukienda kule Msongola, hali ni mbaya ya miundombinu. Hapa tumeona mtu wa Yanga amesimama anazungumzia swala la mfereji ukachomoka kidogo, maji yanakwenda barabarani, lakini kwetu hufiki kabisa. Lakini yote kwa yote ni imani kubwa ya wanailala kwako wewe, lakini kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakupongeza na zote hizo ni pongezi kwako wewe pamoja na diwani kakaangu Masamaki. Lakini pamoja na hayo, changamoto ambayo mimi nimesema niizungumzie ni changamoto ya mitaro kwa maana ya watu wa DAWASCO. Mheshimiwa diwani amekuwa akilalamika sana kwenye vikao vyetu mbalimbali kule halmashauri. Lakini hivi karibuni tumezungumza na kwenye mkutano ule wa mwenezi ndugu Makala, ambako wewe ukuwepo Mheshimiwa Naibu Spika, alielekeza kero ya namna hii tuunde task force maalumu kwa ajili ya kutembelea maeneo yetu haya wakati wa mvua, lakini hata wakati wa kiangazi, kujua ni maeneo gani ambayo yanaweza kuwa na mfumuko kwa dharura na tupate njia za dharura katika kuzitibu hayo matatizo yetu. Na tukakubaliana, tukamwelekeza mkurugenzi wa jiji, tukawaelekeza madiwani na tukaeleza na watu wa DAWASCO, lakini na sisi wenyewe tukaongeza vifaa kwa maana bodaboda na bajaji.
Kwa ajili ya kufanya mzunguko kuona wapi kuna changamoto na iweze kutatuliwa kwa haraka zaidi. Nikiri ya kwamba bado tunaendelea kuongeza watu zaidi, lakini pia tumesema na Mheshimiwa Diwani tutatafuta vijana wetu wa Kariakoo na wenyewe wapate sehemu ya ajira ili waendelee kutushirikisha kunapotokea matatizo ya namna hii tuweze kutatua kwa haraka bila kukaribisha magonjwa ya mlipuko au wakati mwingine mtu aweze kutembea wakati wote. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tuendelee kuwa watulivu kwa sababu tayari maelekezo hayo tumekwisha patiwa na tayari watu wa DAWASCO tumeungana nao, na sisi jiji tukasema tunaweka task force hiyo ili lengo sasa usisubiriwe mpaka adha itokee na wananchi walalamike ndio tuje kuweza kuziba hayo maeneo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe radhi, lakini mtuendelee kutuvumilia. Kazi hizi za maendeleo ni kazi za hatua. Tunaona Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza ya kwamba maendeleo yanakuja kwa hatua, na sisi hatua tunaweza kwenda nazo ni hatua bora zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika na diwani wako mnafanya kazi nzuri, na sisi tunafarijika kama watu wa Ilala, tunafarijika kama watu wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu awabariki sana nyinyi na wenye vitendo wa mitaa ambao wanafanya vizuri. Mrudi madarakani, muendelee kufanya kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuruni sana. Karibuni nyumbani kwetu kule Chanika. Sisi tunaishi kule kama Chechnya. Ngoma ukiamka asubuhi hujui nyumbani kwako mjini unafikaje. Nyinyi huku mnatembea kwa miguu na barabara zetu zimeendelea kuboreshwa, na wakati mwingine zinaboreshwa kupitia serikali kuu, lakini wakati mwingine zinaboreshwa kutumia mahusiano aliyojenga mazuri Naibu Spika na wadau mbalimbali na mifuko ya fedha katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuja Ilala. Ilala huku nyinyi mna raha kusema ukweli. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kuwa na viongozi mahiri wa namna hii. Baada ya kusema nawashukuru sana, asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.